Karibu Tuzo Online.
Naam, mashabiki wa Young Africans kama ambavyo naona tayari kumedamshi, tayari kumenoga Manzese, Balesa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema kuelekea katika mchezo wao dhidi ya US Monastir. Hiyo yote ni hamasa tu kuhakikisha kwamba Mwarabu hachomoki ama hatoki Benjamin Mkapa katika siku ya weekend hii, siku ya Jumapili ya tarehe 18 pale Lupaso. Kumbuka TP Mazembe alikufa 3, akaja Real Bamako akafa goli 2, na kinachofuata ama kituo kinachofuata ni dhidi ya US Monastir. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujionea kwa sasa hali ilivyo hapa Manzese. Tayari kumenoga mapema kweli kweli. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mashabiki wanakwenda kukata tiketi, mashabiki wanakwenda kuisupport timu yao kama ambavyo inatambulika. Shabiki ni mchezaji wa 12 katika uwanja. Hivyo basi ni lazima hamasa iwepo kubwa kweli kweli, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kila kitu Alhaji, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Uko poa?
Kama kawaida.
Bwana, unajionea hamasa ya wananchi Manzese hapa.
Bana, tunafurahi kuona namna ambavyo vilabu vinaonyesha namna gani ambavyo vina uhitaji wa mashabiki, na ni kweli tunafahamu umuhimu wa mashabiki kwa kila eneo, kwamba kila timu inahitaji shabiki kuona ni jinsi gani ambavyo inaweza kuwapa support wachezaji na kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Na bahati leo njema ni kwamba hii ni michuano ya kimataifa, kwa hiyo kwa kuwaunga mkono ni jambo muhimu, na ukijaribu kuangalia kama mchezo wa mwisho ambao unahitaji zaidi eneo zuri na zito zaidi kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kupata matokeo kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hivyo wananchi wameshinda michezo yao yote miwili ambao wamecheza nyumbani. Huu ni mchezo ambao tunaweza tukatumia ile do or die kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba ni mchezo fulani wa kulipizana kisasi. Kwa hivyo tunasubiri kuona namna ambavyo watatengeneza kisasi, lakini kisasi kinaanzia kwenye hamasa kuanzia nje ya uwanja kama hivi.
Na kwa jinsi ya matokeo ambavyo yalipo hapa nyumbani, wananchi lakini pia Simba licha kwamba alianza vibaya hapa uwanja wa nyumbani, matokeo yao si mabaya sana, lakini pia ni mazuri, yanaridhisha, lakini bado hakuna timu ambayo iliweza kujaza uwanja. Unadhani nini kifanyike kuhakikisha kwamba uwanja unajaa weekend hii katika mechi zote mbili, kwa sababu ni mechi muhimu kwa timu zote?
Bado tuna changamoto ya uitikiaji wa mashabiki kwenye maeneo yote muhimu kuanzia kwa Simba na Simba lakini pia kwa Young Africans. Licha ya kwamba Simba wamewahi kufanya hivyo kwenye miaka kadhaa iliyopita, lakini unalinganisha na ubora wa timu kwa nyakati zile na wakati ulivyo. Nafikiri hii ndio mechi pekee ambayo pengine tunaweza tukashuhudia mashabiki wa Young Africans kama watakuwa na ile nia ya kuonyesha kwamba wanahitaji kwenda kushuhudia ubora wa timu yao, basi waweza kushuhudia kwenye, kwa sababu ubora umedhihirika kwenye mechi mbili mfululizo. Mechi ambayo walicheza dhidi ya TP Englebert Mazembe wakafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Mechi iliyopita dhidi ya Real Bamako wakapata ushindi wa magoli 2-0. Kwa hivyo kama mashabiki watakuwa na ile uhitaji wenyewe wa kuona namna gani ambavyo wanaonyesha ukubwa wa kuitazama timu yao, nafikiri hii ndio mechi halisi ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaenda kujaza uwanja na kuonyesha ukubwa wa kwenda kuanikiza na kuhamasisha wachezaji wao kuweza kupata matokeo, kwa sababu mechi zote mbili wameonyesha ubora na wamefanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa sehemu ya kuonyesha kwamba wapo na timu yao, kwa sababu ndio mechi ya mwisho watakaotumika kwenye uwanja wa nyumbani. Baada ya hapo watakwenda kwenye mechi ambayo watakwenda kumalizia dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kinaweza katokea siku ya Jumapili Benjamin Mkapa.
Wananchi walimpiga TP Englebert Mazembe goli 3, wakampiga Real Bamako goli 2 hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Monastir na Yanga ni kama wanatamani kila mmoja kuwa kileleni mwa lile kundi. Ugumu unaona hapo mchezo?
Nafikiri ugumu ni ile hali ya aina ya timu ambazo wanakwenda kukutana nazo, na kimazingira tunaweza kuwapa ugumu sana US Monastir, lakini kwa sababu ni timu kutokea kaskazini, Tunaweza tukasema kwamba wanawezekana atmosphere ya namna hii wakawa wameizoea, licha ya kwamba tunajua pale ambapo kila mmoja anacheza nyumbani kuna lolote linaweza kutokea, lakini atmosphere ya namna hii kwenye timu za kaskazini, timu hasa timu za Kiarabu, kuna uwezekano wakawa wamezoea mechi za mashabiki namna hii. Lakini ugumu kwa Young Africans ni kwamba wamewekea udhibiti mkubwa sana mechi hii, kwamba lazima wapate matokeo ili kuona wanajirahisishia nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hivyo ni ugumu wenyewe ni pale ambapo wataingia na mikakati mikubwa kuona ni namna gani ambapo wanapata matokeo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa siku hii ya leo.
Alhaji, shukrani sana, kutakia majukumu mema.
Shukrani sana.
Naam, huyo ni Alhaji King Zuberi Mputa akitupitisha pitisha katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia kwa kile ambacho anakitazama kuelekea katika mchezo kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya US Monastir. Hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo kwa sasa hapa Manzese. Wananchi wameitika, wananchi wamekuja kwa wingi kuja kusikiliza kile ambacho wameitiwa na viongozi wao kuelekea katika mchezo wao dhidi ya US Monastir. Kama ambavyo ilivyo, wao ni watu wa 12 ama ni mchezaji wa 12 katika uwanja kuja kuwasupport wakina Fiston Mayele, wakina Jay Lomalisa, lakini pia na wengine wote ambao wanahakikisha wanapeperusha vyema bendera ya Young Africans siku hiyo, kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tupo hapa kukupa kila ambacho unastahili kupata kupitia hapo ulipo kwa sasa. Unatakiwa kufanya ni kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, comment ni muhimu, nini tuongeze, nini tupunguze. Huyo ni mwanafamilia yetu, tutakusikiza kile ambacho utatuambia. Lakini burudani kweli kweli wananchi wanaendelea kupata hapa, lakini nadhani ni moja ya mechi muhimu kweli kweli kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia na viongozi. Kama Young Africans watashinda, basi kitakachofuata wao ni kwenda tu hatua ya robo finali wakiwa wanasubiri tu kwenda kuongoza kundi kama watafanikiwa tena kushinda dhidi ya TP Englebert Mazembe kule DRC Congo. Kivyo vyote vile watakuwa tayari wameshajihakikishia tiketi yao ya kwenda katika hatua ya robo finali kama ambavyo ilivyo kwa mtani Simba Sports Club naye ana kibarua kizito siku ya Jumamosi dhidi ya Horoya. Kama atashinda atafikisha alama 9 ambazo Horoya hataweza kuzifikia tena. Ni wazi Simba ataendeleza kile ambacho amekuwa akikifanya kila siku kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini kwa sasa burudani inaendelea mitaa ya Manzese, hamasa zinaendelea jiji la Dar es Salaam kwa timu zote mbili. Kumbuka Simba muda huu ninavyoongea na wewe wako mitaa ya Chanika na timu ya Lenivo TV tayari ipo kule kuhakikisha kwamba inakupa kila ambacho unastahili kukipata. Alaje, mashabiki zako wanataka utoe chochote tu waambie kabla tujagana.
Nashukuru.
Unashukuru sana. Waambie unapatikana wapi Alhaji, usiogope.
Unaweza kunipata kupitia mitandao ya kijamii. Instagram natumia kama Alhaji Zuberi underscore King Mputa 44, lakini kule Facebook napatikana kama Alhaji Zuberi Mputa, lakini zaidi wanaweza kunipata kupitia kazi zangu Ayoma TV.
Shukrani sana. Bila shaka wamekupata vizuri. Bana, burudani inaendelea. Mimi nikwambia tukutane wakati mwingine tena, lakini hapo ulipo kwa sasa utapata matukio yote kutoka kule Simba Sports Club. Lenivo TV tumeshatia timu, lakini hapa Young Africans Manzese tutakupa pia kupitia hapo hapo ulipo. Tukutane wakati mwingine tena. Asante.